Akizungumza katika uzinduzi wa makao makuu ya ofisi ya NCBA na tawi kuu lililopo mtaa wa Uhio Amani House jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji amesema kuwa sekta ya kibenki ni nguzo muhimu katika kusaidia utoaji wa mali za kifedha na upatikanaji wa mikopo kwa viwanda vidogo na vya kati.
Ni imani yetu kama serikali, leo ndiyo mwanzo wa safari mpya, na tumesikia kutoka kwenye vinywa vyenu. Leo ni mwanzo wa safari mpya ya mafanikio kwa benki ya NCBA katika kuchangia kufikia malengo hayo kupitia utoaji wa huduma bora za kibenki ambazo ni muhimu sana katika ukuaji wa taifa letu. Ndugu wageni waalikwa, tunapozindua makao makuu na tawi mama, kwa niaba ya wizara na serikali, ningependa sana kuipongeza management na bodi nzima ya wakurugenzi, uongozi mzima, wafanyakazi wote, wawekezaji na wateja wetu wa NCBA Bank. Mmefanya kazi kubwa, simameni imara kuendelea kuwa na NCBA inayohamasisha lakini inayolea.
Na kwa upande wake, mkurugenzi mkuu na afisa mkuu mtendaji wa benki ya NCBA Margaret Karume amezungumzia safari ya benki hiyo ambayo inaenda kuchochea ukuaji wa uchumi nchini.
Ya NCBA Bank Tanzania Limited ni kuwa taasisi ya kifedha inayohamasisha mafanikio ya wateja na wadau wake, jamii pamoja na taifa lote kwa ujumla. Kwa wateja wetu katika idara mbalimbali, mashirika, makampuni, viwanda vidogo vidogo na vya kati, watu binafsi na wawekezaji, tumelenga kutumia uimara wetu wa kifedha kuiwekeza na uvumbuzi ili wawezeshaji, wahamasaji, watoa fursa na wafanikishaji wawe wenye dira ya maendeleo. Tutafikia maono yetu kwa vitendo hivi. Katika kuimarisha mahusiano binafsi na wateja na kutoa suluhisho bunifu za kidijitali kama vile huduma za M-Power katika utoaji wa huduma za kifedha ili kukuza wigo na upatikaji wa huduma za kifedha, kufadhili miradi mbalimbali na ukuaji wa miundombinu na kukuza huduma zetu za rejareja, mikopo kwa watu binafsi na pia wafanya biashara. Matarajio yetu ni kuinua sekta muhimu ambazo ni nguzo za uchumi wa Tanzania, ikiwemo biashara ya viwanda vidogo vidogo na vya kati, kufadhili sekta zisizo rasmi, miradi ya miundombinu na sekta ya kilimo.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.